Na miezi 12 ndani ya mwaka, wiki 4 ndani ya mwezi, siku 30 ndani yake, siku 7 za wiki, masaa 24 ukiendelea kupata habari kutoka Limo Media. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli aenda matembezi baada ya mazoezi yeye pamoja na mke wake Mama Janet Magufuli, na huko matembezi watoa mamilioni ya pesa. Habari za muda na wakati huu Mtanzania na mtu wetu ambaye uko kokote pale, iwe nje au ndani ya nchi, asante kwa kuichagua na kuendelea kuwa mwanafamilia wa Limo Media. Nikukumbusha wewe ambaye bado huja subscribe, tafadhali unaweza kusubscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha itakuja kengele ibonyeze pia. Asante. Rais John Magufuli Oktoba 1 alianza kwa kutoka mazoezi yeye pamoja na mke wake Mama Janet Magufuli, na baada ya mazoezi walienda matembezi na kupita baadhi ya maeneo. Rais na mke wake walipita maeneo ya feri katika wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam na kuongea na wajasiriamali wa maeneo hayo. Mheshimiwa Rais aliongea na wavuvi wadogo wadogo pamoja na mamalishe. Rais aliwapa nafasi wajasiriamali hao kumweleza changamoto zao na mengineo wanayoamini ni sahihi kuyafikisha kwake, ambapo wajasiriamali hao kwanza walimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwatembelea na kisha waliomba Rais awasaidie wasifukuzwe na manispaa ya Ilala kufanya biashara zao maeneo yale na badala yake wawekewe utaratibu mzuri wa kufanya biashara zao. Pia wamuomba waondolewe ushuru unaotozwa na mamlaka ya udhibiti wa usafiri na manispaa wa majini na nchi kavu, yani SUMATRA, kwa mitumbwi na wavuvi wadogo wadogo wa samaki, kama ambavyo serikali imeondolea ushuru wakulima wadogo wadogo wanaopeleka sokoni mazao yasiyo na tani moja. Aidha, wajasiriamali hao wamempongeza Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kazi nzuri ya kuiongoza nchi na kushughulikia kero za Watanzania ikiwa ni pamoja na kuwatembelea na kuwasikiliza. Kwa upande wa Mheshimiwa Rais Magufuli ameahidi kuyafanyia kazi maombi ya wajasiriamali hao na amewapongeza kwa juhudi zao za kujitafutia kipato. Kisha Rais kuwaambia wavuvi kuwa yeye anawachangia shilingi milioni 20 kama mchango wake kwa ajili ya ofisi za wavuvi hao, na mke wake Mama Janet Magufuli hakukaa kimya, naye akatoa shilingi milioni 5 kama mchango wake kwa ajili ya mamalishe wa eneo lile. Tumtizame hapa Rais Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli akiongea na wajasiriamali hao.
Nilikuwa nafanya mazoezi kidogo, nikaona nipita hapa ni wasalimu. Nilikuwa natembea na mke wangu huyo, hapana, yeye yuko hapa. Sasa haya yaliyozungumzwa na kiongozi wenu, umenielewa? Nataka nijibu hivi, umenielewa? Nitawaletea kesho, nitawatuma watu wataleta milioni 20 hapa, na mimi nitakuwa nimewachangia ninyi wavuvi wadogo wadogo. Amezungumza kuhusu swala la ofisi. Nitawatuma watu wangu muonyeshe mahali gani mnataka kujenga ofisi yenu, na mimi nitajenga, nitamuona mtu atakayekuja kuwazuia hiyo ofisi yenu. Hiyo ofisi nitawajengea mimi. Ninyi chagueni tu kwamba tunataka ofisi hapa, alafu nitamuona huyo atakayekuja kuwazuia. Wavuvi oye! Majirani oye! Wavuvi oye! Hili lingine la SUMATRA na kadhalika, nitawatuma viongozi wanaohusika na hilo, kwa sababu tumetoa kodi za kero mbalimbali. Kwenye kilimo tumetoa kero zaidi ya 80. Kwenye uvuvi tumefuta kero zaidi ya 7. Ndio. Kwenye mifugo tumefuta kero zaidi ya 6. Kwa hiyo nitaiangalia na hii kero yenu mnayoizungumza kwamba mtumbwi mdogo ambao haubebi hata tani moja.
Naam, huyo alikuwa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, ni rais wa Tanzania. Mtazamaji wangu, hizi ni juhudi za Mheshimiwa Rais za kuendelea kujenga nchi yetu, pia kuboresha amani na upendo kati ya Watanzania. Mimi nimeona ni sahihi kukujuza wewe kuhusu matembezi haya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, na wewe unaweza niachia komenti yako hapo chini, una lipi la kusema au kuchangia kuhusu habari hii, na mimi nitaisoma. Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa Limo Media, usisahau kusubscribe chini na kulike. Na niliyekuletea habari hii kwa siku ya leo, langu jina ni Irene Munuo toka Limo Media. Endelea kuwa nasi na tukiendelea kukuhabarisha zaidi.